Tofautiana na ndugu yako ama mamako mzazi ama babako mzazi, lakini the end of the day mtatafuta suluhisho ya kukaa pamoja. Taifa letu ya Kenya ni mali, kuna shida ni moja tu, ya kwamba kuna watu hawataki kuingia kwa serikali, hawataki kutengeneza serikali yao, wanangoja wengine watengeneze serikali ili wakuje waingie kuharibu serikali ya wengine.
Waambie.
Wakishaharibu wao ndio wanajifanya kwamba serikali ni lao. Nataka kumsihi Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua ya kwamba wakati imewadia na wakati imefika, wakati maalum, kila mtu apewe share yake kulingana jinsi alipanda. Mambo ya kuja kutuambia mwingine ni mkabila, nataka kuuliza Oscar Sudi, kama kwenu Oscar Sudi wale vijana wanakupiga kwa sababu ulijenga juzi baa kubwa ya kukuja kufanya wakuwe walevi, alafu nakuja kutuambia kwamba sasa Rigathi Gachagua ni mkabila. My friend, nataka kuambie wale vijana ambao wanasumbua Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba kama kuna wale ambao wako na ukabila ni wale jamii kutoka Rift Valley, ya kwamba enda Kenya Pipeline MD anatoka Rift Valley, enda Kenya Power MD Rift Valley, enda Kenya Port MD Rift Valley, enda KenGen pia MD ni Rift Valley, Kenya Seed Company MD Rift Valley, NCPB MD ni Rift Valley.
NEPAD.
My friend, alafu natuambia kwamba sasa Gachagua akidai one man one vote, Gachagua ni mkabila. Nyinyi hamuoni yenu.
Kabila. Tribal.
Mwache kukua kama nyani yenye haoni kunduli anaona ya mwenzie. Imewadia wakati tuseme sana ukweli ya kwamba haya ndio madhara inatupata sisi kama wapiga kura, inatupata kama sisi taifa. La kwamba mtu fulani anakaa kwa kona akishapeana vitu kubwa kubwa kwa jamii yake, anakuja kuwarushia makombo. Alafu haya makombo ni anataka ya kwamba nyinyi ampigia makofi ya kwamba yeye pia anastahili kupewa, anastahili kuungwa mkono. Mheshimiwa Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, haifai kuungwa mkono na mtu yoyote, kwa mwananchi na viongozi. Huyu ndio rais alituambia kwamba akichaguliwa, kampeni ambayo Ruto alifanya ni kampeni ya kupunguza ushuru, si kuongeza ushuru kwa Mkenya. Leo hii Ruto anatuambia kwamba haijalishi hata kama nitamuisa Zakayo, afadhali hata kama nakufa, wacha nikufe nilipo ushuru. Na yale maagano ambayo tuliagana na William Ruto kwamba atapunguza ushuru kutoka kwenye asilimia 8 hadi kwenye asilimia 6. Sasa leo amepiga double 16. Bado Ruto anatuambia kwamba anataka ifike asilimia 24. Mr. President, nafikiri unafikiri Wakenya ni wajinga. Ujinga iliisha kitambo, kwanza iliisha 2017 wakati Maraga alisema turudi ile uchaguzi. Kama ulibahatika kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hiyo inamaanisha kwamba sasa uko na uwezo ya kutudhulumu kama wapiga kura. Inamaanisha kwamba sasa uko na uwezo ambao ukakuja kukandamiza kila mtu. Tuko na haki yetu. Na hii nataka kuambia Wakenya, katiba letu bara ya kwanza inasema kwamba nguvu na mamlaka iko kwa mwananchi. Power is belong to people. Si viongozi. Wabunge ni wabunge 349, wabunge wachache sana, hawezi piga hata ward moja. Hao wabunge hawafai kutupanga. Ni sisi ndio wanafaa kutupanga wabunge. Unasikia sasa mjumbe anasema kwamba mdosi wake ni William Ruto. Apitize kesho alafu aende hizi State House na William Ruto. Asikuje kwa constituency. Imewadia wakati waambia kwamba wale ambao wanadhani ya kwamba Wakenya ni wajinga, ujinga hii ilisha kitambo. Lazima viongozi ikianzia Mheshimiwa Rais William Ruto. Sisi ndio wenye mamlaka. Sisi ndio wenye Kenya. Sisi ndio wenye ambao tulikuajiri. Haujajiriwa na mbunge. Haujajiriwa na Amerika. Na kama unataka kukuwa rais ya wazungu, hama Kenya ende uishi kule Amerikani, ukuwe rais kule huko Amerikani. Kila week rais utapata bara Asia, bara Europa. Ndio utapata rais. Hapa kwetu akikuja na mambo tu mdomo tamu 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 tamu, nitafanya, nimeweka bilioni, usikope huko, kopa kwangu. Unakopa kwa Ruto, kwani Ruto ndiye ako na ghala ya pesa hapa Kenya? Anawaambia Kenya msikope kwa fulani, kuja mkope kwangu. Tuwache kufanya biashara na taifa letu. Mheshimiwa Rais William Ruto, nguvu na mamlaka yenye uko nayo ni sisi ndio tulikupea. Na lazima ujue kwamba tukisema kwamba maisha ni mbaya, lazima usikize.
Sisi kama wapiga kura, acha kutumia vijana wadogo. Wakati Mheshimiwa Gachagua anasema kwamba maisha ni ngumu, unasema Gachagua ni mkabila. Lazima imefika wakati tuambie viongozi kweli. Wetangula kama anataka kuwa speaker ya National Assembly, aende atafute kiti ya village huko kwao, afuate William Ruto. Mahali ambayo hako kama speaker amepewa katiba, anafaa simama na katiba. Hii Kenya tunataka speaker kama Marende, speaker kama Lekaparo, si watu ambao wanakuwa kama remote control. Huyu Wetangula ndiye amekula huko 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 Bungoma hadi wa leo. Alafu anasema pia rais anatuambia kwamba atajenga Bungoma Stadium kama Arsenal Stadium. Kwani sisi ni wajinga sana? Ruto atatubeba fala kiasi gani?
Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga.
Rais sio wajinga bwana. William Ruto alianza kutenga 2016 akituambia kwamba kila kaunti itajengwa stadium modern. Leo hii Harambee Stars ndani ya serikali ya William Ruto inacheza Malawi. Haibo kumbafu ya hali ya juu ambayo haijawahi fanyika Kenya.
Nonsense.
Leo Harambee Stars inacheza Malawi. Malawi hata baskeli ambayo inauzwa hapa Kenya imeshinda pikipiki ya Malawi. Na timu yetu inaenda kucheza Malawi. Lazima tuuache mambo ya uongo. Mheshimiwa Rais William Ruto, hawa wabunge tunajua wewe ndio una control wabunge. Na nyinyi pia wabunge, nafikiri mtakula tamu ya mwisho. Kama unaamini ya kwamba sisi ni wajinga tunafuata chama, hiyo chama mtaenda naye kwa nyumba yenu. Tunataka viongozi ambao kuna maadili mwema, viongozi anayefanya matakwa ya wananchi, sio viongozi anayefanya matakwa ya rais. Rais amepigiwa kura kama hao viongozi. Lazima Mheshimiwa Rais ajue ya kwamba sisi ndio wenye mamlaka na sisi ndio wenye nguvu. Na sasa hivi hata ukienda Rift Valley, wale wakulima kutoka kule Kalenjin community ama Rift Valley sasa hivi wamekwama kuuza mahindi kwa sababu gani? Hakuna pesa ambayo ilikuwa imeallocated kwa kununua mahindi yao. Kwa sababu gani? Kuna mkoro fulani ameleta mahindi kutoka nje amesauza. Wale wakulima wamekwama na mahindi zao. Na wao ndio wanasema kwamba rais anatoka katika jamii yao. Kama wao ndio wanajuta wanalia, we from nowhere yenye hukusaidia Ruto, unataka kupiga makofi ya Gachagua anapigwa. Unataka kuingia serikali na wapi? Utafaidikia nini? Jambo ambalo nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, kule kwetu Kisumu kuna mahali ulienda kuwazindua ya kwamba utakuwa tunafuga zile samaki Lake Kanyabolo, ukawaambia kwamba umeweka pesa 2023, 2024 hata choo haijajengwa. Tunauliza Mheshimiwa William Ruto, fedha hizo ambao ulitenga kwa bajeti yako ya kujenga Lake Kanyabolo, pesa hizo iko wapi? Hakuna. Lakini unapata wale wakora wadogo wadogo wanatuambia kwamba Kinodowidi ati Rais William Ruto anafanya kazi. Anafanyia kazi wapi? Ndani ya State House. Ama hiyo lake imejengwa State House hatujui. Kule Lake Kanyabolo hakuna kitu imefanywa na pesa iliwekwa. Tuweke hiyo Koru Dam. Pesa iliwekwa 2022, 2023 serikali ya Uhuru Kenyatta. Alipoingia wakalamba, Koru Dam imesimama. Ile maji bado inasumbua watu kula Ahero. Na hizo ni vitu ambavyo tunafaa kuambia Mheshimiwa Rais pamoja na wale viongozi. Tuache kukuwa manipulated. Pesa ambayo imetengewa State House imeshinda pesa ambayo imetengewa judiciary. Kwa sababu gani? Wataiba. Hiyo ndio njama yenye iko hapo. Mtu anatengewa vifaa, anatengewa polisi na aliua jaji, aliua juzi jaji. Wao ndio wanafaa kufinywa zaidi.
Jaji akulwe risasi.
Kuna siku utashikwa na polisi utajua. Ndugu zangu, mahali imefika taifa letu iko mahali pabaya. IMF ndiye ina control Kenya. World Bank ndiye ina control Kenya. Obama and Joe Biden ndio wana control Kenya. Mheshimiwa Rais sasa amekuwa remote control. Yeye ndiye alikuwa anasema Raila Odinga ni remote control ya Uhuru Kenyatta. Leo hii Mheshimiwa William Ruto amegeuka remote control ya wazungu hapa Kenya yetu. IMF akisema anataka kupewa deni, pandisha ushuru. Ushuru ambao tunapandishwa kwa sababu ya IMF. Kwa sababu IMF wamekubaliana na Mheshimiwa William Ruto watamsupport. My friend, Kenya letu itauzwa. Uganda ni better kushinda Kenya leo hii. Rwanda ni better kushinda leo Kenya ndani ya serikali William. Kwa sababu gani? Hawana hii deni 11 trillion. Ruto amepata kama Uhuru Kenyatta amelipa deni imebaki 7 trillion. Akakopa, aka overlap 4 billion, hakuna barabara inajengwa. 4 trillion hii ambayo imekopwa, hakuna hata choo Mheshimiwa William Ruto anajenga. Alituweka na pressure mambo ya housing levy, hadi anaambia majaji nitasafirisha nyinyi mbinguni. Leo hii Mambo ya housing levy inalipwa. Hakuna sasa Ruto ameacha kuongea kuhusu ujenzi wa nyumba. Ako mambo ya mbio, anaishi kwa bingu. Ndege shuka, enda rudi. Mheshimiwa William Ruto, lazima tukubaliane ya kwamba wacha kutugandamiza sisi kama wapiga kura. Taifa letu ni letu, tutasimama kidete. Haijalishi mtaita nani mkabila, tuko tayari kuita ukabila. Hiyo ndio mmetumia muda mrefu kutupiga hapa Kenya sisi kama wananchi. Ya kwamba mwingine akisupport jamii yake huyu ni mkabila. Tuko tayari kukuwa na ukabila hiyo ambao unaleta hiyo.
Ukabila. Ukabila.
Hatutakubali kwa sababu serikali lako ndio inaeneza ukabila nyingi sana. Katika wizara kubwa kubwa kabila jamii yako ndio wana benefit. Hakuna Mkamba. Juzi Mheshimiwa Johnson Muthama analalamika, ndio chairman wa UDA, akisema ya kwamba wamepewa kazi ya messenger ya kutuma barua na kurandaranda. Kazi kubwa kubwa ile nzuri nzuri Ruto amechukua akapea jamii yake. Alafu anatuambia Rigathi Gachagua ni mkabila. Tutasimama na huyu Gachagua ambao mnasema ukabila. Lazima kila mtu asikizwe kulingana na idadi ya namba yako, kulingana na idadi ya kura yako. Kila mbuzi, kila ng'ombe kule kwa urefu ya kamba yake. Kama kamba yako ni fupi, kula kwa fupi ya kamba yako. Mwache kudanganya muda mrefu.